Maeneo ya Kaptarakwa na Kocholwa kwenye kaunti ya Elgeiyo Marakwet yamegubikwa na huzuni. Wenyeji waliamshwa usiku wa manane na matuta ya tope lililoporomoka kufuatia mvua kubwa inayoonyesha katika eneo hilo. Hatua hiyo ikiashiria mwanzo wa mahangaiko kwa zaidi ya familia 70 ambazo zimekuwa zikiishi hapa. Lakini la kuwatia moyo zaidi ni kwamba watoto 4 na watu wengine 8 walikuwa wamekata roho baada ya kufunikwa na tope zito lililokatika kutoka kwenye milima.
Tulianza kupoteza watu kitu kama saa 5 hivi ya usiku. Tukaanza kupoteza watu na tukaanza kupika mayoyo.
Hii sehemu inaitwa hanging valley, yani imehang. Na hii hanging valley sijui itatuangisha mpaka lini.
Maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu na wenyeji wakipata kibarua cha ziada kujaribu kuwaokoa watu wengine walionaswa kwenye maporomoko hayo. 15 wakaponea kifo kwa tundu la sindano. Wote wanapata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret. Si mara ya kwanza kwa janga kama hili kutokea kwenye eneo hili, na idara ya hali ya hewa inasisitiza kwamba sio wenyeji tu wa Elgeiyo Marakwet wanaokodolea kifo macho.
Sehemu kama vile Kangema huwa kuna dalili za maporomoko hayo, na hapo tayari kushanyesha mvua na inaendelea kunyesha. Tunaona kuwa ifikapo kesho bado kutaendelea kunyesha mvua. Kwa hivyo watu wajitahadhari sehemu hizo.
Isitoshe, eneo la Embu vilevile limewekwa kwenye darubini ya tahadhari, kwani maporomoko ya ardhi yanaweza kutokea wakati wowote. Kwa wenyeji wa eneo la Marakwet, basi mambo yanakwenda kinyume. Mbona msimu ambao unastahili kuwa wa furaha umegeuka kwa mauti? Lakini kwa idara ya hali ya anga basi inatoa tahadhari kwa watu wote wanaoishi katika maeneo ya miinuko. Franklin Macharia, Citizen Nipashe, Nairobi.